Oi, mambo vipi ladies and gentlemen, karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV, na mbele yako sasa hivi unamuona Agness Suleiman maarufu kama Agnes wa Uchebe, ndo mtu pekee ambaye leo tutakuwa tunapiga naye story. Ametrend sana by the way kuhusiana na milioni 500. Kwani wanaume nyinyi mnasemaje kuhusiana na hilo? Mnazo au anacheka tu? Mambo?
Safi, mambo.
Poa, mzima?
Yeah, I'm good.
Uko sawa?
Niko sawa kabisa.
Mambo yanaenda?
Ah, nashukuru Mungu anaenda.
Ni kuanzia kwenye milioni 500 au tuziache mabosi wenyewe watakuja kuzilipa tu?
Vyovyote.
Nipe kwanza comment baada ya kwa mara ya kwanza umesema nataka milioni 500 ndo mwanaume pekee ambaye aje kunioa mimi kwa thamani hiyo hapo. Hujaangalia upendo, umeangalia kwanza thamani. Comment zilikuwaje?
Mbaya.
Why?
Wali, kwa sababu wanawake wengi, yani wanawake wanaongea kwa ubaya, wanaona kama mimi nimechanganyikiwa. You know, mimi nilichokifanya kujipa value mwenyewe. Yeah.
Na wanaume wenyewe wanasemaje baada ya kusema hilo?
Wanaume tena wanaongoza kunipongeza kabisa. Tena wengine wananitumia DM, wanaambia Agnes, at least we have to motivate wanawake. Wanawake wengi hawajipi thamani wao kama wanawake. Wanawake wengi wanajichukulia poa. So yani wewe ni vizuri umekuja na idea ambao utawafungua macho wanawake wajione wana thamani. Yeah.
Wakati Jokate mheshimiwa wa mkuu wa wilaya Kisarawe rafiki yako alikupa zile taarifa kwa utaenda kushiriki labda umisi, na ulimshauri nini kwa kipindi kile?
Tulikuwa wote kwenye umisi enzi hizo. Yes.
Watu wanataka sikie story, yani watu wafahamu, mtu nataka utuelezee ilikuwaje.
Hivyo ni vitu vya nyuma sana vishapita. Kwa hiyo si
Dakika moja tu, sekunde 30 rafiki yangu.
ni mtu ambaye tumeshauriana mambo mengi sana. Tumekuwa marafiki toka 2006. Yeah, mpaka 2018, 19. Tulikuwa tuko close sana, hata tukaenda kwenye event tulikuwa tunaenda pamoja, tulikuwa kama mapacha. Yeah, watu wengi walikuwa wanatuitaga twins, mimi na Jokate. Lakini toka ilivyokuwa appointed ni mtu ambaye yuko focus sasa hivi na masuala yake ya siasa. Kwa hiyo na mimi nikasema okay, ngoja nisimuingilie sana kwa sasa hivi kwa sababu ni mtu ameshakuwa ya utumishi zaidi na mimi sina hobby ya huko sana.
Busy anaruka kazi ya utumishi zaidi.
Kwa hiyo sina vitu vya kumshauri huko. Kwa hiyo na mimi nimeendelea kufocus na vitu vyangu. Yeah.
Kwa hiyo mlishauriana wote mwingie kwenye umisi.
Of course. Yeah.
Kipi kiliwasukuma zaidi kufanya hivyo?
Kutokana na urembo wetu. Mimi ni mrembo, Jokate alikuwa ni mrembo enzi hizo. Kwa hiyo sote tukashauriana kwamba hebu tuingie kwenye beauty competition, tukaingia na thank God tukafika mbali. Yes.
Sasa ukiachilia mbali milioni 500 zako ambazo umetaja, mwanaume wako unataka awe vipi kwenye mahusiano yako na kwenye mahusiano kitu gani ambacho unakizingatia zaidi?
Upendo na care. Hivyo ndio vitu ambavyo mimi ndio key katika vitu ninavyoangalia kwa mwanaume. Kwanza care. Care ambayo nipate chochote ninachokitaka. Kwa sababu ukiangalia wadada wengi sasa hivi utakuta mdada na wanaume wanne. Unajua? Lakini anachokitafuta ni kwamba anatafuta upendo, anatafuta na care. Akitaka leo hela ya kwenda saluni, basi yule mwanaume ambaye anaye, ambaye haizi kumpa hiyo hela, ataenda kwa mwanaume mwingine ambaye atampa hiyo hela. So mimi hivyo vitu sitaki. Mimi nataka niwe faithful kwenye mahusiano yangu. Nikiwa na mwanaume mmoja basi anipe vyote ninavyovitaka. Nisiangalie pembeni au nisiangalie option ya kupata hicho kitu. Kwa hiyo mimi nataka care na mapenzi. Basi.
Sasa kama mapenzi na mtu awe anakujali, milioni 5, milioni 500 hapo zimefuata nini tena Agnes?
Ndio care yenyewe. Mimi tena nipo kwenye care, hiyo ni mahari yangu. Nataka kujua unanithamini vipi. Kama utanithamini kwenye milioni 500 ya mahari yangu, basi hata leo nikikwambia nataka kwenda China kuchukua mzigo wangu, sina haja kwanza kuumia kichwa, kuwaza nifanyeje nipate pesa. Najua upo, utanipa, utanisupport kama mke wako, nitafanya biashara yangu, nitakuwa happy kwenye ndoa yangu. Lakini sio leo nikwambie nataka kwenda China nimepungukiwa milioni 50 baby, naomba unipe. Unaweza kuniambia basi subiri nimkope fulani, sijui nifanyeje, hiyo milioni 50 nyingi, mimi na milioni 2. Ha! Kuwa
Share na wanaume wote ambao wanataka sasa kuja na hiyo milioni 500 ili tumalize interview yetu.
wanaume ambaye una milioni 500, you want to come to me. Jitafakari kwanza. Unaweza kuzitoa kweli? Isije kaa ni maneno, alafu mimi nataka kuona bank statement kwanza. Nione hiyo hela unao kwenye akaunti yako. Isiwe ya kuazima. Na nataka kuona zile mlolongo za bank statements zako. Jinsi hela zinavyoingia, zinavyotoka, unapata wapi, kazi yako kwanza niifahamu. Sije kawa kumbe kuna mtu aliweka tu kwenye akaunti yako baada ya kuzihamisha. Hapana, nataka kuona kwanza Kazi yako, na je, unaweza kuingiza hiyo hela kwa muda gani? Unajua eh?
So labda zile za urithi huko mmegombana gombana, mmeuza nyumba, unakuja nazo.
Unakuja nazo afu baadaye unakuja tunasumbuana. Kwa sababu bila hivyo au kinidanganya mimi hata sitaishi kwenye ndoa. Yaani
Milioni 500 kama ikitoa imeenda afu unaondoka.
Yeah, ni kama umenidanganya. Unaweza ukatoa mahari yangu na nisikae na wewe kwenye ndoa kwa sababu utakuwa umenidanganya.
Hela itarudi au?
Haiwezi kurudi kwa sababu ndoa imeshafungwa, itarudije? Tuta divorce, mimi nitaendelea na maisha yangu, lakini mahari ikishatoka haiwezi kurudi. Yes.
Basi sawa, haina noma, mi give me five. Asante kwa muda wako.
Thank you.